Gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Esma Platnumz. Esma yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti video akiwa na makonde wake au Jembewani. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Esma Platnumz kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, unafurahisha kweli kweli. Hakika Esma Platnumz amezama kwa makonde huyu, amekuwa akimsifia, amekuwa akiongea maneno mazuri sana kuhusiana na mapenzi yake haya. Amediriki mpaka kusema kama mapenzi ni upofu, kama mapenzi ni ugonjwa, basi yeye atakuwa na chongo kabisa. Sasa leo hii baada ya kuposti video hii amekuja na kusema kwamba haya marafiki zangu, tumetimiza miezi miwili na wakumbusha tu mlionipa wiki mbili na makonde wangu na watagi hapo chini. Mlionipa wiki mbili na makonde wangu na watagi hapo chini, na tukitimiza mwaka tutafanya shughuli, wale tuliobeti na nyie pesa zangu mtazitoa kwenye pesa, staki mchezo. Pesa zangu mtazitoa tu, staki mchezo kwenye pesa jamani, stakagi mchezo walai. Akaweka emoji za kucheka, akaposti video hiyo akiwa na mpenzi wake, akiwa na mpenzi wake, akiwa na mpenzi wake huyu ambaye ni makonde wake. Akamtagi akasema Switch Daxi, Priska Kisandu, Maua Star, The Sport, Plus TZ. Hawa nadhani walibeti na kusema kwamba Esma Platnumz hawezi kutoboa wiki akiwa na huyu makonde wake. Nafikiri umeendelea kuitazama video hiyo kupitia ukurasa huu wa Safi Online. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Esma jamani, hongera kwa miezi miwili jamani. Lakini huyu akasema kwamba mimi mwenyewe mke wa mtu na nina watoto, au hamjui hilo? Watu wachokozi jamani, watu wachokozi, wachokozi sana. Esma akaandika akaweka emoji za kucheka. Huyu hapa akasema kwamba mrudishie mie mme wa mtu kazi kujirekodi tu na kupiga picha wakati huyo ana watoto na ana familia. Kama kweli unampenda, mbona umechukua mume wa mtu na unaanza kuposti posti katika mitandao ya kijamii? Nguvu kubwa sana kuchukua waume za watu. Lakini huyu hapa akasema we naye hayo maneno, kwani usimwambie huyo mwanaume? Sasa Esma anakosa gani hapo? Mwacheni ale raha. Esma akamwambia kwamba mi mwenyewe mke wa mtu na nina watoto, au hulijui hilo jamani? Hulijui kama Esma Platnumz ni mme wa mtu jamani? Oh, lakini ndoa lazima ianze na mahusiano jamani. Unaambiwa ndoa lazima ianze na mahusiano. Ukiuliza watu wengi wanakwambia watu wengi ambao hawakukaa kwenye mahusiano, walioana tu vu, ni wachache sana ambao wanaweza wakadumu kwenye ndoa, kwa sababu kuna tabia ambazo huenda anazo mwanaume au huenda anazo mwanamke na haujazizoea. Kwa hiyo unakuja kuziona ni ngeni sana kwako, zinaweza zikakushinda au ukazizoea. Ndio maana wanashauri watu ndoa ianze na mahusiano, hata kama msipo kwichkwichi, ila mahusiano yawepo. Lakini huyu hapa akasema kwamba usituchanganye, usituchambe dada, mbona Msizwa ulifunga hadi harusi akatunzwa gari, kiwanja miezi miwili, kwenye mapenzi ni kama wiki. Usituchambe dada, mbona Msizwa ulifunga naye hadi harusi ukatunzwa gari, kiwanja miezi miwili tu. Miezi miwili kwenye mapenzi ni kama wiki tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba tunazeeka wote, akaweka emoji za kufunga kufuli, akaweka emoji za makopakopa. Huyu ni Jembewani sasa, makonde wake. Lakini Esma Platnumz akamtagi akaweka emoji za makopakopa, emoji za makopakopa. Inshallah tunaombea jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba jilie mwaya WCB.
Hela zao hazinaga kazi, piga hela, piga hela haswa, yani staili hii ile panda juu ya dirisha alafu ondoka, jilie pesa tu, jipigie pesa. Lakini huyu akasema kwamba Esma, kwa umri unaonekana na watoto wakubwa ulionao, hii sio staili ya mwanaume ambaye anatakiwa kukuoa. Esma akamuuliza mwanaume anayetakiwa kunioa ni wa staili gani? Lakini huyu hapa akasema hongera kwa miezi miwili mwaya. Lakini Juma Lokole rafiki wa Esma Platnumz, tuwaambie ukweli tu, tuwaache ache kwanza, tuwaambie ukweli tu au tuwaache kwanza, kutakuwa na jambo, kutakuwa na jambo, kutakuwa na jambo nahisi. Lakini huyu hapa akaja akasema, akamtagi Juma Lokole akasema waache kwanza. Sasa hata ukiwaambia hawataelewa, hapo bado penzi linaendeshwa na moment. Lakini huyu hapa akasema kwamba we tulia, piga tu pesa yako kisha sepa zako. Unaambiwa wewe tulia. Esma enjoy mama, maisha ndo haya haya. Hongera yako dada, kaika emoji za kumpigia makofi. Sisi wengine halikufikaga hata wiki. Hongera sana, sisi wengine halikufikaga hata wiki. Hongera likibuma tutajua tu, miezi tutakuwa imeisha. Lakini huyu hapa akasema kwamba penzi ambayo liliishia siku moja lazima ampe hongera mwenye wiki, na mwenye wiki lazima ampe hongera mwenye mwezi, mwenye mwezi lazima ampe hongera mwenye miezi mitatu, mwenye miezi mitatu lazima ampe hongera mwenye mwaka. Ndo ilivyo, ndo maisha yalivyo. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.